Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni. Karibu katika kipengele hiki cha nne ambapo leo hii tutaangalia Joomla kwa nini? Joomla kwa uchache wake. Tayari Joomla yako ipo, tumesha install kwa sababu kama unakumbuka katika makala zilizopita tuliinstall Joomla vile vile kwamba tukaangalia kwamba kwa uchache wake kwamba matatizo ambayo unaweza kupambana nayo kipindi una install Joomla. Kwa leo hii moja kwa moja nitakuonesha sasa hivyo vitu ambavyo vinapatikanika katika Joomla. Sasa kama ilivyo kawaida kwamba hatua ya kwanza kabisa inabidi kwamba uende na kuanzisha hiyo WAMP yako, WAMP ambayo ndio server ambapo Joomla yako ambayo itakuwa inakaa. Kwa unakuja moja moja katika start na kuanzisha WAMP server hapa, na kwa unatumia Windows 7 uta pop up kidogo, uta click yes, na baada hapo naomba uangalie hapa, umeona imebadilika, imekuwa nini? Imekuwa ya kijani. Na kumbuka jana nilikuelezea kwamba kuna matatizo yanaweza kutokea hapa ikashindwa kwenda kijani. Jua hii WAMP inatoka nyekundu inaenda katika rangi ya hii rangi gani? Rangi ya pinki kama njano, njano ambayo iliyoiva, njano dhahabu, afu inaenda katika nini? Katika kijani. Kwa kama haitofika katika kijani, inamaanisha kwamba kuna baadhi ya application za WAMP zifanya nini? Hazijakuwa online. Kwa hiyo inabidi uangalie tatizo lile lipo tatizo gani. Kwa tayari WAMP yetu ipo online kama kawaida, tunabonyeza pamoja kwa moja katika nini? Katika hii ndio browser yangu kama ilivyo kawaida. Jana nilikwambia hapa tunaandika nini? Tunaandika localhost, ila katika localhost tunaongezea ngapi? Tunaongezea 81 kwa sababu jana tulibadilisha kutokana na kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna Skype ambayo ilikuwa ina run. Kwa baada hapo moja kwa moja tunakwenda, hizi ndo project zangu ambazo zipo katika Joomla, ambapo mimi moja kwa moja ninakwenda katika ile project yangu ya nini? Ya mwanzo, ambapo kama nakumbuka jana tuliita, na hii ndio tovuti ya kwanza kabisa ya Joomla. Sasa katika hii tovuti ya kwanza kabisa ya Joomla, leo nitaangalia Joomla mbele pamoja na nyuma. Yani ninamaanisha ukurasa wa mbele wa Joomla na vivyo kwamba ukurasa wa nyuma nini? Wa Joomla wa nyuma. Sasa katika ukurasa wa mbele wa Joomla hauna vitu vingi kwa hapa pa kuanzia, ila nitakuonesha vitu vya msingi ambapo unaweza ukavipata. Kitu cha kwanza cha msingi unaweza kupata kitu kinachoitwa nini? Kinaitwa menu. Hii ndio inaitwa menu za Joomla. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona hapa, mbona menu zake hazina mvuto? Kama nakwambia kwamba Joomla yao inakupa tu, inakupa boma. Kwa hiyo boma jinsi gani utakavyolitumia wewe lilete mvuto inategemeana sasa na nini? Na wewe mwenyewe jinsi gani utakavyokuwa unahitaji. Na hapo katika makala pili tutakuwa tunaenda sehemu moja baada ya nyingine katika mlolongo wa pili wa mafunzo ya Joomla, ambapo nitakufundisha sasa katika ile, tutawalenga sana watu ambao tayari wanafahamu wa Joomla, wanataka kuchukua Joomla kupeleka katika nini, hatua nyingine zaidi, ambao watu hao ndio tutakao kuwa tunawalenga sana katika hii hatua nini, hii hatua ya pili. Kwa hiyo baada ya hapo kwamba hizi ndio menu, na hivi hivyo kwamba hizi ni menu, menu zote zinafanana, kwamba hizo zinaitwa menu, mada hazifanani. Hapa nilikuwa naanza mambo yanachanganyikana, kufanana, kutofanana na nini, kutokuwa kufanana. Kwa hiyo tunapoongeza kwamba kutofanana, kwamba inawezekana zinaitwa ni moja menu, kama una watu kwamba watu wote wanaitwa watu, lakini inawezekana baba moja mama moja, lakini huyu anakuwa ni nini, huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mnene, huyu mwembamba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi nazo vivyo ni nini, ni menu, zote ni menu, hizi menu, lakini kwamba zipo sehemu tofauti, vile kwamba muonekano wake nini tofauti, kwamba hii inaitwa nini, hii ndio search bar ambapo inatumika kutafuta katika hii tovuti yako ya Joomla. Hizi hapa ni baadhi ya contents ambazo zipo katika Joomla. Hii sehemu ya contents, hizi zote ni menu ambazo zinapatikana katika Joomla. Hii ni login form, na hizi vile kwamba ni menu. Hii ni footer ambayo footer ya Joomla ambayo umeona hapa ni nini, powered by nini, powered by Joomla. Ila usio na wasi, unaruhusiwa kuiondoa hii powered by nini, powered by Joomla. Hiyo ndio uzuri wa kutengeneza tovuti kwa kutumia nini, kwa kutumia open source. Sasa baada ya kuangalia sehemu ya mbele ambapo haina vitu vingi sana, sasa tutatumia muda wetu mwingi sana kwenda hii sehemu ya nini, sehemu ya nyuma, ambapo kama kawaida utaklik admin hadi sisi wengine kuongea na kufanya kazi, mambo yanakuwa yanaingiliana. Kwa hiyo ni nini? Administrator. Baada ya administrator, sasa hii sehemu ya administrator, labda tuangalie kuna vitu vingapi, kwamba kitu cha kwanza cha hii sehemu ya administrator, kuna hii sehemu hii ambapo unaweza ukabonyeza hapa moja kwa moja inakupeleka katika nini, katika main page yako. Umeona, unarudi katika main page, na vile kwamba hapa tutakuja kuangalia kwa wale wanaotengeneza tovuti nini za multilanguage, sababu nimekuahidi katika hii mlolongo huu wa mafundisho haya kuna sehemu ambayo tutaongelea ni jinsi gani utakavyoweza wewe kutengeneza multiple languages nini website, ambapo hapa ndio utaweza kuchagua lugha mojawapo. Yaani unaweza kutengeneza tovuti yenye lugha zaidi ya moja na watu wakawa front end na back end kote watu wakawa wanafanya nini, wanachagua lugha. Kwa hapa mimi kama kawaida yetu tusema ni admin, Na password yangu ni kama kawaida yangu, password yangu ni ile ile, na nimeingia katika ukurasa wa nini, wa administrator. Sasa katika ukurasa wa administrator, labda nikuoneshe vitu ambavyo vinapatikanika kwa haraka haraka, kwamba kitu cha kwanza katika ukurasa wa administrator utakuta kwamba hii hapa ambayo inaitwa ni control panel. Hii control panel ambayo inakuonesha vitu vyote vya haraka haraka ambavyo unaweza kuvipata hapa katika nini, katika hii Joomla, ambapo kama unaona hapo unaweza ku article na vitu vingine vingi ambavyo mwenyewe utakuwa utavisoma hapo, na vile vile kwamba hapa chini inakuonesha unatumia version gani ya Joomla. Sisi tunatumia version ya Joomla 2.5.6 ambapo ndo hapa inaonekana kama nini, kama kawaida. Na hapa tukija hapa, hii inakuonesha kwamba ni nini mambo yanayoendelea au viendelezo vya nini vya Joomla, kwamba hapa utakuta kwamba inakuonesha kwamba user gani ambaye ndio login kwa sana, inakuonesha articles gani ambazo zipo most popular, na vile kwamba articles gani ambazo zimefanya nini, zilizoongezwa hivi karibuni. Kwa hapa inaweza kukupa nini? Inakupa muktasari ya kwa lugha nzuri kabisa ambayo imeenda shule, inaita muktasari. Kwa hapo unapata muktasari wa nini, wa hii tovuti yako ya Joomla. Tukienda hapa juu kabisa unapata kuna vitu vinne vitano hivi, ambapo cha kwanza kinakuonyesha kwamba visitors wangapi ambao wame log in from end nini, from front end huku. Yaani kwa mfano sasa hapa mimi nikija nikiweka niki login kama administrator, tayari nime login hapa, na nikija huku niki refresh, umeona hii ni visitor ambao wame log in. Kumbuka hii inaonyesha visitor ambao wame log in, sio visitor ambao wametembelea nini hiyo tovuti yako. Na ukija hapa moja kwa moja unakuta nini, administrator ambao umefanya nini, administrator ambao wame log in. Sababu nime log in katika nani mbili, ndio maana inaonyesha administrator nini wawili ambao wame log in. Na hapa inaonyesha kwamba naweza kuonyesha kwa mbele kwamba hii ni kitu gani. Hizi ni emails ambazo mimi ninazo au tunaita private email ambao unaweza ukazisoma moja kwa moja hapa. Na hii inakuonyesha kwamba hii inafanana na ile ambayo tuliona kabla huja login, kwamba angalia so front end. Hii unaweza ukibonyeza hapa moja kwa moja Joomla inakupeleka katika kutembelea ni nini tovuti yako ukurasa wa mbele kabisa. Na vile vile kwamba nikija hapa naweza nikatoka sasa katika nini tovuti yako ya Joomla. Sasa baada ya kuangalia vitu hivyo kwa haraka haraka sana, labda tuende moja kwa moja vitu ambavyo unaweza ukavipata katika tovuti yako ya Joomla. Tukianzia na hii ni help. Hii ni sehemu ambapo unaweza kupata msaada wote kipindi unatengeneza tovuti ya Joomla. Binafsi nilivyokuwa najifunza Joomla, sikufundishwa na mtu yoyote na sikusikiliza hata makala yote ya video, sababu mara nyingi sana huaga mimi nasema kwamba nini, kutokana na mambo labda ya muda, kwamba kunakuwa hakuna muda wa kukaa chini kwanza kusikiliza nini, kusikiliza video za mtu mmoja, mtu akuelezea vitu vingi. Alafu kitu kingine kwamba kipindi mimi na kipindi kile kwamba kukua na tovuti labda kama Afro IT ambazo za Kitanzania na vitu kama hivyo, kuta video nyingi ambazo inabidi labda uzinunue online, kuta kutokana na mambo ya gharama na vitu kama hivyo, tukawa tuna opt kufanya nini, kwamba kuachana nazo na kusoma vitu vingi sana, kutumia tu hii nini Joomla nani yao, Joomla help nini, help system yao, ambapo hapa unaweza ukaenda moja kwa moja ukapata nani yote hivi vitu vyote ambavyo vipo unapo install Joomla inakuwa inakuja navyo hapa. Kwa hiyo hii inaweza ikakusaidia sana, inakuonesha kila kitu cha kufanya, nini unaweza ukakifanya, vyote vinakuwepo katika tovuti yako, jinsi gani ya kuedit category, jinsi gani ya kuedit forum, jinsi gani ya kufanya nini, kila kitu katika Joomla inakuwepo nini, inakuwa inakuelezea hapa. Kwa hiyo hii ndio sehemu moja hapo ya nini Joomla help ambayo inakuwepo katika website yako. Na nani nyingine ambayo inakwenda nini, inaitwa nini, support forum. Hii support forum ni forum ya Joomla ambayo kuna watu wengi wanajitolea huku katika kutoa nini kutoa mchango mbalimbali kuhusu matumizi ya nini, matumizi ya Joomla. Kwa ukiwa na tatizo lako unaweza ukaenda huku moja kwa moja na ukapata hayo nini, ukapata msaada katika tatizo lako. Na vile vile kwamba hapa ndio nini, kwamba hizi useful links, kuna hii document wiki ambayo Joomla wenyewe umetengeneza kwa ajili ya watu ni nini, ambao hii inahusiwa katika tovuti ya Joomla, ambao unaweza vile vile kwamba ukajifunza mambo mengi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na sehemu nyingine ambayo ipo ni ile sehemu ya nini ambayo hii useful links, ambazo hizi ni moja moja. Kwa mfano hapa tuje kuangalia extension ambayo kama unataka kuiendeleza Joomla, na vile vile kama unataka kuangalia translation ambapo watu wengi sana wametranslate Joomla, ambao kama nilivyokuambia kwamba hata sisi Afroit Umeona Afro IT sasa hivi tupo katika mpango wa kufanya nini? Wa kuitranslate hii Joomla na kuwa na Joomla yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo sehemu zote unaweza ukazipata katika nini? Katika hiyo sehemu ya translation. Na baada ya hapo kuna hii sehemu ya extension. Hapa tutakuja kuongelea sana hii sehemu ya extension. Naomba kwa sasa hivi niruke kwa sababu hapa nitakuelezea kwamba nitachukua kitu kimoja baada ya kingine. Ila extension ni vile vitu ambavyo vinatumika sasa kuchukua Joomla katika nini, hatua inayofuata. Yaani kwamba kuwa na website, kuongeza vitu. Kwa mfano kama nilivyokuambia kwamba Joomla ni boma. Kwa hiyo hili boma letu tunataka sasa boma liwe hoteli. Kwa hiyo utatengenezaje hoteli? Inabidi uwe na nini? Viti, inabidi uwe na sehemu ya kuchukulia vyakula, siwe na sehemu ya kupikia. Kwa vyote hivyo ndo tunavitengeneza kwa kutumia nini? Extension, ambayo utabidi tutaangalia module ni nini, tutaangalia plugin, tutaangalia template, na vile tutaangalia kipengele cha language ambayo kama nilivyokushauri, nilivyokuahidi kwamba tutaongelea jinsi gani utakaweza kutengeneza multi language nini, multiple language websites kwa kutumia Joomla. Na katika component vile vile kwamba hii component ni vitu ambavyo unachukua Joomla sasa inabadilisha sura nzima ya Joomla. Manake ni nini? Kwamba hoteli tofauti na bar, bar tofauti na nini na darasa. Sasa utatofautisha vipi hoteli na darasa na hii nini? Hii tunatumia sasa Joomla katika kuweka muonekano tofauti na kuweka function nini nyingine tofauti. Kwa hiyo tutakuja kuelezea, nitakuelezea sana tofauti nitakapoongelea extension, ambayo nitaongelea tofauti ya hivi vitu vyote ambavyo hapa vinavyoonekana. Sasa katika component hapa Joomla, vitu hizi ni component ambazo zinakuja na Joomla yenyewe. Kama hapa nakwambia Joomla sasa hivi bado ipo kama kwa zile lugha za nani wanasema nini, bado ni mwali kabisa, kigoli yeah. Zile lugha za vijana wanasema bado kigoli kabisa, kwamba Joomla hapa bado ipo nini, bado ipo kigoli kabisa, haijaongezewa kitu chochote. Kwa hiyo unapo install Joomla, vitu hivyo ambavyo ndio utakavyovipata. Bana ni hii sehemu ambazo unaweza wewe na kuwezesha kuweka matangazo. Kwa hiyo kutumia Joomla unaweza ukatengeneza matangazo, na unapoweka matangazo vile vile utakuwa na uwezo wa kutengeneza matangazo na kuvile kutrack watu ambao wana click hiyo tangazo. Kwa hiyo ni mara nyingi sana nimetembelea baadhi ya tovuti, sitaki kuzitaja, hasa hizi nyingi sana ni blog za Tanzania. Matangazo mengi sijui wale watu ambao wanaweka matangazo wao walikuwa wanategemea nini? Yaani kwamba unaona matangazo mengi hayana au zile tovuti hazina uwezo wa kumuonesha yeye kutrack kwamba zile hela ambazo mtu ameinvest katika nini, katika yale matangazo, je, zinarudi? Kwa sina uhakika hawa watu wana track vipi kwamba return katika nini, katika yale matangazo walioyaweka. Kwa hiyo kwa kutumia Joomla inakuwezesha wewe kutrack hizo return, na vile kwamba unaweza vile kuona watu wametembelea vipi, watu wanatembelea kutokea wapi na vitu kama hivyo. Kwa analytics pamoja na nini na hizi feedback zote zinakuwa zipo nini, zipo kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kutumia bana unaweza kufanya kitu kama hicho. Contacts hapa ni vivyo kwamba contacts zetu unaweza kutumia Joomla ukaweza kuwasiliana. Mfano mzuri labda wasiliana nasi, nikuonyesha ambayo ipo katika nini, tovuti ya Afro IT hapa. Umeona hii ni mojawapo ya nini, ya mfano wa nini, wa contact ya nini, ya Joomla. Unaweza kuweka vitu vyote nini hapa, unaweza kutumia form na watu wakatuma moja kwa moja na ikatuma ikakutumia wewe katika nini, katika email yako ambayo mwenyewe ulioiweka. Na sehemu nyingine ambayo ni nini, Joomla update. Asante, Joomla 2.5 na kuendelea, kwanza ya 2 point ngapi? Kwanza Joomla 1.6 nadhani. Kwa hiyo 1.6 kwamba una uwezo wewe kwamba kukiwa na update yoyote basi unakuja hapa na moja kwa moja utaiona hiyo update yako. Messaging hapa ni kama nilivyokuonesha hapa, unaweza kuona message na Joomla vivi kwamba unaweza ukatuma message kuenda kwa nini, kwa watu nini, kwa watu ambao member wa humu. Ila kumbuka hii message hapa tofauti na message ambayo inaitwa mass message au mass email. Message za hapa ni member tu ambao wameruhusiwa kupokea nini, private message ndio watakaopokea, ambao watu ambao unaweza ku log in katika front end au back end with, ambao wana special nini, special privilege, ambao watakuwa na uwezo wa kuzisoma hizi message. Kwa message za hapa ni wale watu ambao wamepewa hilo jukumu au wana uwezo au privilege za kusoma hizo message, ndio message za hapa. Unaweza kutuma na wewe ukaangalia message ambazo zipo. Feeds ambao kama kawaida inakuelezea kwamba Unaweza hapa ukawa una track kwamba watu wakawa wanasoma au vitu gani, ukawa unawapa update watu moja kwa moja kupitia katika nini, katika browser zao bila matatizo. Hapa nani redirect na search pamoja na smart search ambazo zote kama zinavyo nini zinavyojieleza. Na vile kwamba links hizi unaweza kutengeneza links kupitia katika Joomla website yako, ambapo hivi vyote hapa stores cover sana kutokana na kwamba vinatumika sio kwa mara nini, sio kwa mara nyingi sana. Ila labda redirect tunataka kuelezea kitu kidogo kwamba kuna baadhi ya muda utaona kwamba labda website inapokuwa kwamba labda tovuti fulani au link fulani, labda wewe ulikuwa upo katika website fulani ukawa umebadilisha ile user nani yako, wanaita nini, wanaita domain ya ile website yako. Ulipobadilisha domain ukaenda katika domain mpya, ila sasa unataka watu wakibonyeza ile domain ya zamani au katika ile link ya zamani mtu impeleke katika sehemu nyingine tofauti. Kwa asante Joomla 2.5 ina uwezo huo. Kwa hapa unaweza ukawa unatengeneza nini, unatengeneza redirects ambayo ni link hizi hapo. Kwa mtu akibonyeza ikiingia katika source labda www nini afroit.com slash ni nini mididi, hii hapa moja kwa moja iende katika nini, katika www.dudumizi. Bla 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 bla. Kwa mtu akibonyeza tu hapa moja kwa moja hii link itapeleka moja kwa moja katika nini ambayo umeweka hapa. Hii inatumika sana kama nilivyokuelezea kwa wale ambao wanabadilisha au wanakuwa wanahama kutoka domain moja kwenda katika domain nyingine, ambazo ila zote zitakuwa zinaenda katika sehemu nini, katika sehemu moja. Na nini nyingine kwamba hii tunaenda katika contents ambao hapa nitakuelezea sana, ila kuna kitu kimoja ambacho nataka hapa ukifahamu katika hii sehemu ya contents ambapo nitakuelezea ambao ni nini, ni media nini manager, ambao media manager sitakuigusa tena huko mbele. Hii media manager ambayo inakuwa inakuwezesha wewe kuweka au kuupload media katika nini tovuti yako. Media maanisha kwamba document zote, iwe picha, iwe PDF, iwe nini, iwe nini, iwe nini, iwe nini, zote unakuwa unaweza kuzi-upload katika nini, katika hii sehemu. Ambapo hapa kwa mfano kama mzuri mimi naweza, tunashauri sana kwamba kuna baadhi ya website ukienda hapa kuna zimekaa mavitu yote yamebanwa hapa. Kwa hiyo tunashauri hapa usipaweke sana pawe busy. Unatakiwa utengeneze nini? Utengeneze folder. Labda nitatengeneza moja la nini, la PDF. Kwa hiyo hii nitakuwa natumia tu katika kuupload vitu vyangu vya nini, vya PDF. Lingine itakuwa ni nini? Front page. Front nini? Front page. Kwa hiyo nani zote za front page za kuwa zinakaa nini, nitakuwa naziweka katika hii sehemu nini ya front page. Kwa hii inakuwezesha wewe kuchunga au urahisishe zaidi kipindi unatumia nini, unatumia media. Just imagine kwamba baada ya muda ni baada kama mwezi mmoja au baada ya mwaka mmoja, kwamba kama vitu vyote unakuja unaviweka hapa, utakuwa na lundo la nani ngapi hapa, utakuwa na lundo la media ngapi, ila kwa kuzitofautisha itakuwezesha wewe kuwa na nini, na media chache, na vivyo utakuwa una uwezo wa kuzitumia bila kuwa na kutumia nguvu ya ziada. Kwa hiyo tunashauri hapa ufanye kitu kama hicho, na vivyo unaweza kudownload hapa kama kawaida, kuupload kama kawaida, ukachagua nini unataka kuupload. Umeona, nataka kuchagua labda picha ya dogo hapa, naweza nika-upload kama kawaida, na baada hapo picha tayari imefanya nini, imeuploadiwa, na vivyo naweza nikaitizama na nikafanya vitu kama hivyo bila utata wowote. Na vivyo naweza kutumia hii, nitaweza kuonyesha jinsi gani utakavyoedit articles katika nini, katika Joomla. Na hapa kama umeangalia kuna nini, maximum nini file size, ambapo hii hapa una uwezo wa kuibadilisha kutokea katika nini, kwa wale wanaotumia zile host zao wenyewe au unatumia VPS au wewe sasa hivi hapo upo katika kompyuta yako, unaweza ukabadilisha hii kwa kutumia kwa kuchange katika nini php dot nini ini. Tunaweza kusema yeah, mbona umetaja kitaratibu sana Bwana Nyoni? Tukana ningetaja haraka haraka ingekula kwangu. Kwa ndio maana mimi nikitaja nini? Nikitaja tofauti sio tofauti kwamba nikaitaja nini? Nikitaja taratibu sana hii hapa ni nini i.in nini .ini ili inisaidie au hiyo hapo, ambapo sasa hapa ndio ukitaka kubadilisha hii hapa unaweza ukaja moja kwa moja katika nani yetu hapa WAMP server, na unakuja moja kwa moja katika PHP na unakuja hapa php.ini na unaweza ukajaribu ukasearch hapa, mona upload, mona ya itakupa Ya, umeona hii hapa ambayo ipo 10, unaweza kuongeza hapa. Baada ya kuongeza hapa, basi moja kwa moja unaweza kuupload mafaili nini, mafaili makubwa, ila sishauri sana uweke kubwa sana. Sasa unapoongeza sana hii hapa kubwa, ni kwamba ukiwezesha watu kuupload mafaili makubwa huku ndio wanapowafanya watu wengine kule mbele wafanye nini, waanze kusafa na website iwe nini, iwe slow. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo unaweza kuvifanya hapa katika content hii, katika articles manager, ambapo hapa nitakuonyesha jinsi gani ambapo labda tunapoandika articles yetu ya kwanza kabisa, ambapo kama ukiangalia katika mtindo huu kwamba kuna mabadiliko makubwa kutokea katika Joomla 2.1.5 na ukija katika Joomla 2. Ngapi, 2.5. Katika 1.5 kulikuwa kuna articles, kulikuwa kuna nini, kwamba kuna category na kuna section. Maana yake kwamba section category ilikuwa inalala ndani ya section, ila katika Joomla 2.5 wameondoa ule mtindo wa nini wa category ya section, unabakisha tu nini category. Kwa unapo add articles yako moja kwa moja hii article inaingia katika nini, inabidi utengeneze tu unaingia katika category moja kwa moja mnaja nini ya section. Sasa hapa katika menus ambapo nikwambia kwamba kuna kipengele ambacho tumekiweka kabisa kwa ajili ya nini hii ya menus. Kwa hiyo hii nawadhani tufanye nini, tuiluke. Na ila kitu ambacho cha msingi ambacho nataka kukuambia kwamba hapa katika menus ndio sehemu ambapo tunaweza tukatengeneza kuonesha direction za nini za website. Tukienda katika users, kitu kikubwa vile vile kwamba hii users tutaangalia vitu vingi sana, ambapo hapa unaweza jinsi gani unaweza uka add hapa ni users. Hapa vile unaweza uka group user katika nini, ukaweka user katika magroup tofauti, labda au administrator. So nimekwambia kwamba tutakuja kuangalia katika nini mambo ya access nini, access list, umeona access control list, ambapo hapo utakuonesha kwamba unaweza ukatengeneza kwamba labda group hili wanaweza kufanya hiki, group hili wanaweza kufanya hivi. Nitakueleza kitu ambacho jinsi gani unaweza kufanya hapa katika access rates ambapo na group, ambapo ni hii yote inakuwa imekaa pamoja, ila katika normal condition kwamba wewe yani default unakuwa inafanya kazi yake ni nini vizuri. Hii hapa access control inatumika sana labda kwa wale watu ambao wanataka kutengeneza website labda kwa ajili ya intranet, kwamba labda watu tu kutoka katika website katika nani network yenu ile ndio waweze ku access hiyo nini hiyo website, watu wa nje wasiweze ku access hiyo nini hiyo website. Kwa hiyo inabidi utumie nini access control list ili uweze kufanya nini kufikisha hayo malengo. Na ukienda hapa kuna user notice, ambayo user notice hii hapa user no notice, user notice. Umeona user notice inatumika sana kwa wale watu ambao hii ipo katika Joomla 2.5. Joomla 1.5 na version zilizopita hawakuwa na kitu kama hiki. Hii matumizi yake ni nini? Kwamba kama mnakumbuka unapotengeneza website mwanzoni pale, labda unataka utatengeneza bogus user wengi ambao kuonesha tu labda users watakuwa wanafanya vitu gani. Umeona? Sasa labda unataka kuweka wewe uweke kwamba unakuwa una attach kila users unampa its yake, labda user fulani alikuwa, mimi hapa sina users zote ambayo niliotengenezea notice. Ndio nikatengeneza notice mpya hapa, nikasema kwamba nikachagua user wangu na user mmoja tu hapa, super user, nika nani hapa ni nini maelekezo, nikasema hapa ni nini, hii ni kwa sababu ya mididi na mambo mengineyo. Umeona mengineyo. Kwa hiyo nikatengeneza kama hii, na hapa nikaja fanya nini, nikasave na ku close. Kwa hiyo nikienda hapa katika hii ndio inaitwa user notice. Yaani unataka kuweka kwamba kila mtumiaji labda vivyo inawezekanika kwa baba user muda fulani alifanya kitu fulani, kwa ukamwekea hapa notice kwamba user huyu nilishamuonya mara mbili asifanye kitu hiki, ameendelea. Kwa akiendelea kufanya mara tatu inabidi azuiwe. Kwa hata mtu mwingine akija labda just imagine kwamba labda wewe hii kampuni yenu ilikuwa wewe ulikuwa IT manager akawa ameacha kazi au ameenda masomoni. Kwa atakapokuja IT manager mpya anaweza akajua na kufuatilia nini matendo ya watumiaji au ya users katika hii tovuti. Kwa hiyo hii ndio umuhimu wa nini wa user notice. Hii user notice category unaweza ukacategorize kwamba hii category labda matendo katika website, category hii kwamba labda mienendo, category na vitu kama hivyo. Hii ni mass mail nini, mass mail users ambao nilivyokuambia kwamba hii ya mwanzo kule tuliangalia kwamba private message, ila huku ni tofauti. Private message ni kwa watu tu ambao wana uwezo wa kupokea nini private message kutoka katika Hii website, ila kwa watu wengine hawezi kupokea, ambapo hapo unaweza ukachagua hii private message yako iende kwa akina nani, ambapo hapa ni title na hapo nenda katika nini hii content zako. Ila kumbuka kwamba hizi mara nyingi sana huwaga zina be filtered na zinaonekanika kama spam na provider wengi sana. Kwa hiyo tunashauriwa sana kwamba utumie third party nini extension, ambayo nitaweza kuonesha kuna moja nini Xmailing ambayo inatumika sana katika hizi kutuma nini, kutuma hizi email. Na vile kwamba baada ya kuona hapa, tunaenda hapa sehemu hapo hapo utakikuta kwamba kitu kikubwa, tuende katika nini hapa global configuration. Global configuration utaona vitu gani katika global configuration? Vitu ambavyo wewe unaweza ukaviona hapa. Hii ni jina la tovuti, tovuti nini ya AfroIT. Labda nibadilishe niandike ni nini AfroIT ni nini, kwamba wazee wa nini, wazee wa mididi. Kwa hii ndio utaonesha hapa, ndio itaonekanika katika ile nini, katika ile website yako. Na vivyo hivyo ukienda hapa set offline au online, unaweza ukaset asante Joomla ya 2.6 kwamba 2.5, ili tatizo 2.5 2.6 nadhani inaanza kujirudia kwamba 2.5 kwamba yao sio tu unaweza ukaset online au offline, vivyo kwamba unaweza ukaweka custom message hapa, umeona custom message ambayo zamani ilikuwepo hauna uwezo, na vivyo kwamba unaweza ukaset nini, set default language, kwamba labda website yako ina lugha kama 5 4, kwa hiyo ukaset kwamba wakija watu wa lugha hii wataona tovuti hii, wakija watu wa lugha hii wataona nini lugha hii. Kwa hiyo unakuwa na set kwamba labda mimi nikiwa offline watu wote waone nini Kichina, watu wote waone Kiingereza, watu wote waone nini Kifaransa na kuendelea. Vile vile unaweza ukaseti nini picha, labda nikisema kwamba nikiwa offline watu wote waone tu nini, waone image ya nini, image ya dogo. Kwa hiyo nikaweka hapa, nikaset hapa offline to yes, na nikaja hapa nikasave. Kwa hiyo nikija hapa katika nani yangu, katika tovuti yangu hapa, nikienda offline yangu, yeah, nadhani kuna labda mambo ya caching, use set offline, yes, yeah, ni mambo ya caching sometimes waga. Hii ndio Joomla 5, kitu ambacho nilicho notice mimi mwenyewe kwamba hata usipokuwa ume enable cache, mara nyingi sana inakuwa inatumia hii aswa hii ya sehemu ya nini ya offline na online, inatumiaga muda mpaka ije fanya nini, ije kutokea katika browser yako. Kwa hiyo ukaona kwamba mbona kitu nilichofanya mbona hakuna matokeo hapa, mimi hivi kwamba sija enable cache yoyote. Hii ndio Joomla 5.6 inakuwa na hiyo kwamba hata kama huja enable cache by default inakuwaga na store baadhi ya nani kutoka katika nini, katika browser yako. Na kitu kingine ambacho mimi hapa labda niongelee hapa, hii ni sehemu ya editor ambayo unaweza ukachagua editor gani unatumia. Naweza nitakuongelea sana hizi editor, aina za editor ambazo zipo, ambapo utakuja kuziona katika hii, katika sehemu ya plugin tutakuja kuongelea. Na vivi kwamba hapa hii ni nani mpya kabisa Joomla point ngapi 2.5, ambao wana default capture ambayo inatumika sana katika zile labda log, katika hii sehemu kama hizi hapa za nini tuita katika za contact us, ambapo unaweza ukaattach hapa na nini na hii capture ili kuepuka nini mavirusi ambayo yanakuwa yanakuja ovyo ovyo. So kuna watu spams ambao wanakutumia, unaweza ukapata ma spams mengi mpaka mwenyewe kufanya nini ukakimbia. Na vile vile kwamba hii ni default list limit, kwamba katika nani yako kama kuna sehemu ya listing kwamba je listing ziwe ngapi, umeona, na hii katika feed na vitu vingine kama hivyo. Na hii sehemu hapa ambayo inaelezea kwamba hii ni description, ambapo kwa mfano kwamba mtu akienda katika hii website yako hapa, website yetu labda tuangalie view page source, umeona, simona hii hapa tovuti ya. Kwa hii vivyo mtu akienda katika Google, jana na mpaka nilikuelezea katika kipindi tuna install kule katika menu, tuna baada ya kuinstall ndani nilikuelezea kwamba mtu akienda Google leo akai Google nini, aka Google nini, aka oh, wasandiki aka Google AfroIT, kinachotokea iki hapa ndio hizi ndio ile ambayo utakuja utaiseti nini, utaiseti hapa. Hizi ni keywords ambazo vile zinakuwezesha watu kipindi wanakutafuta jinsi gani wataweza kukupata. Ila siku hizi search engine inatumia mechanism za ajabu sana katika kucalculate hizi nini, hizi hapa keywords. Kwa hiyo usijaze sana hapa ukajiona kwamba oh, nikijaza sana hapa ndo nitapata high ranking, hiyo hakuna. Hivyo vile hapa ni kwa ajili ya mambo ya robots, jinsi hizi search engine zinavyoweza. So search engines zinatumia robots kuweza kufika katika website yako. Unaweza ukatumia nenda online ukasearch tofauti ya hizi zote, index, non index, follow na vitu kama hivyo. Kwa nani yetu hii hatutaelezea sana hizi hapa vitu ni vitu gani.
Na nini nyingine kwa mambo na show Joomla version, ambapo labda unataka kuonesha Joomla version katika hii website yako, mtu hapa akienda hapa sehemu kama hii, kwa hapa nimeclick no. Na vivyo kwamba ukienda katika search engine optimization hapa mtu anaweza ukaseti ama utakuelezea katika nini optimization ya Joomla. Tutaangalia sana hiki kipengele hiki hapa. Na tukienda katika system hii ni kama ambao nimekuonesha kule tayari, na hizi log zote tutaziongelezea, na hii katika debug na vitu kama hivi, hivi vyote nitakuelezea katika sehemu ambapo ya optimization ya nini ya hiyo ya website yetu, ambapo nitaongelezea sana hii sehemu ya nini ya configuration. Kumbuka configuration tutakuwa tunairudia sana kipindi mambo yanavyozidi kuendelea. Labda sehemu ambayo ya mwisho ambayo kidogo ningekuelezea wewe ni hii sehemu hii hapa. Hii sehemu hii ambapo kuna vitu vingapi? Vitatu hapa, kwamba kuna save na save close na cancel. Umeona? Ukibonyeza save maana yake kwamba utaendelea kubaki katika page nini? Page hii hii. Umeona? Na nikibonyeza hapa save na close hapa, maana yake kwamba ina save na itanirudisha katika nini? Katika default page yangu. Na hii ya cancel kwamba nitakapo cancel hapa kwamba nitarudi katika default page ambayo ni control panel bila kufanya nini? Kufanya mabadiliko yoyote. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya muhimu ambavyo vinapatikanika katika hii backend nini? Backend ya Joomla. So baada ya hapo tutaangalia sasa kipengele kinachofuata ambacho ndani ni jinsi gani utakavyo kutengeneza menu yako menus, ambayo nikwambia hapa ni kwa usipagusa chochote. Tutaangalia hapa na vitu vingine ambavyo vinapatikanika kwa undani katika hii nani yako ya Joomla. Tunashukuru kwa kutembelea Afro IT, naitwa Mkata Nyoni. Tukutane katika kipengele cha kinachofuatia ambacho tutaangalia menus kwa undani wake.